Ya biashara, taasisi za kifedha zimeshauriwa kutoa mikopo kwa wakulima wa viwango vya chini kama njia ya kuwasaidia kupata vyeti vya uidhinisho wa kimataifa.
Mkurugenzi wa viwango katika kampuni ya Trade Market Africa, Andrew Edewa, amesema vyeti vingi vya kimataifa huwa ghali mno kupata na hivyo ipo haja ya kufadhili wakulima zaidi ili kuhakikisha bidhaa nyingi za humu nchini zinauzwa katika masoko ya nje.
Mapato kutoka kilimo cha mboga na matunda yalipungua hadi shilingi bilioni 136.6 mwaka jana ikilinganishwa na shilingi bilioni 156.7 zilizonakiliwa mwaka uliotangulia. Mapato ya majani chai pia yalipungua kwa asilimia 84 hadi shilingi bilioni 178 katika kipindi hicho. Wadau wa sekta kilimo wanasema hali huenda ikazidi kuzorota iwapo wakulima hawataafikia viwango vya vyeti vya kimataifa vinavyohitajika, ikiwamo kanuni ya Jumuiya ya Ulaya kuhusu ukataji miti ambayo itaanza kutekelezwa mwezi Desemba mwaka huu. Taasisi za kifedha zimehimizwa kutoa mikopo kwa wakulima wadogo kuwawezesha kununua pembejeo ambazo zitawasaidia kuafikiwa viwango hivyo.
The cost of certification and complying with the standards can be costly, and it has been, and it requires that we, as actors who are working together with the producers, become very open-minded and innovative on how we support our farmers.
Where they have certificates and certifications, they're able to fetch better prices in the international market, means that by extension they are able to access financial services and loans at more affordable rates from commercial banks.
Wakulima nao wanashauriwa kubuni vyama vya ushirika ili kupunguza gharama ya mafunzo ili kuafikia viwango hivyo.
But I'd also advise to be able to capitalize on the strength of many, harnessing the strength of cooperatives.
Kampuni ya Trade Market Africa imetenga shilingi milioni 646 kufadhili mafunzo kwa wakulima kuwawezesha kuafikia viwango vya kimataifa.
Africa, we support, for example, in the equipping of laboratories, in the training of the inspectors, and ensuring that farmers are able to meet the requirement.